Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nafikiri Mzee Mengi kwa kweli anazungumzwa katika mengi, la mimi napenda kuchagua kumuongelea kama kiongozi wa sekta binafsi Tanzania. Sekta binafsi kwa maana ya mzawa, kwa sababu yeye ndo mzawa ambaye alikuwa amejenga sekta binafsi kwa maana ya uwekezaji. Tutamkumbuka kwa maana ya viwanda, tutakumbuka bidhaa zake, tutakumbuka media zake, lakini pia tutakumbuka harakati zake. Yeye alikuwa anapigania rasilimali za Tanzania ziwe mikononi mwa wawekezaji wa Kitanzania. Na ukiangalia mataifa makubwa, uende China, uende Singapore, uende Malaysia, uende Marekani, uende wapi, wawekezaji wazawa wa ndani ndio ambao wamejenga huo uchumi wao. Kwa hiyo tukiweza kukutanisha sekta ya umma na sekta binafsi ya ndani ya kwetu, tunaweza kutengeneza ajira nyingi, lakini pia faida ambayo inakuwa generate na ile sekta inabakia nchini, inaweza kuwa ku reinvest. Mimi naweza nikawa nimetoka South Africa nikaja kuwekeza Tanzania, ile faida nikapanda nao ndege. Lakini Mengi anawekeza kwenye maji, anapata faida, anawekeza kwenye media, anapata faida, anawekeza kwenye technology, anapata faida, anawekeza kwenye kitu kingine. Kama unaona hata media yake alianza na moja, baadaye zinakuja kuwa nyingi. Hiyo ndio maana ya sekta binafsi ya mtaji wa ndani ambao unazaliwa nyumbani, unawekezwa nyumbani, unakuwa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama tuna ndoto ya kwenda kutengeneza uchumi wa kati, tufikirie namna ambavyo tunatengeneza sekta binafsi ya ndani, ambapo Mzee Mengi ameshatupa roadmap, ameshatuonesha nawezaje yeye kwa sababu yeye amefanya. Mimi kwa upande wangu nafikiri ningependa kumkumbuka sana katika eneo hilo.
Subscribe MCL Digital.